Hali gani mtazamaji wa VOT Media, karibu sana ndani ya News Updates, na leo tunaangazia hapa nchini Tanzania ambako kama unakumbuka vizuri huko Hanang Manyara kulikumbwa na matatizo ya maporomoko ya mawe, magogo ya miti pamoja na matope ambayo yalileta madhara kwa wakazi wa maeneo hayo. Sasa wake wa viongozi wa serikali kupitia kikundi chao cha Ladies of New Millennium Group wametembelea maeneo ya walioathiriwa na maafa yaliyotokea Disemba 3 mwaka huu wilayani Hanang mkoa wa Manyara, na baadaye kutoa misaada mbalimbali ya kibinadamu kwa waathirika wa maafa hayo. Akiongea mara baada ya kutembelea maeneo yaliyoathirika na kukabidhi misaada, mkuu wa msafara huo Mama Mary Majaliwa amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa nguvu kubwa aliyoielekeza katika kuwasaidia waathirika wa maafa ili kuhakikisha kuwa maisha ya waathirika hao na maeneo yaliyoathiriwa yanarejea haraka katika hali ya kawaida. Alinukuliwa akisema hivi: tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia na serikali yake kwa juhudi kubwa zinazoendelea kufanyika katika mji wa Katesh, lakini pia upendo wake mkubwa kwa wananchi wa Hanang hata kukatisha ziara yake ya kikazi kwa ajili ya wananchi hawa. Lakini pia Mama Majaliwa ambaye ni mke wa Waziri Mkuu wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa wito kwa wananchi wa Hanang na wale walioathirika na maafa kuwa na mshikamano katika kipindi hiki na kuwasisitiza kuendelea na shughuli zao na kuhakikisha watoto wao wanakwenda shule mara tu zinapofunguliwa mwezi Januari mwaka 2024. Kwa upande wake Bi Marina Juma ambaye ni mke wa Jaji Mkuu wa Tanzania ametoa wito kwa wakina mama wengine kuguswa na athari za maafa hayo na kujitolea chochote watakachoweza ili kusaidia waathirika wa maafa hayo. Mke wa hayati Mzee Rashidi Mfaume Kawawa, Bi Asina Kawawa, ameelezea kuguswa na namna Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoshughulikia suala la maafa ya Hanang. Alinukuliwa akisema hivi: tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa wema na busara zake kwa kuhakikisha anawajengea nyumba wale wote waliopoteza nyumba katika maafa haya. Mheshimiwa Rais ametuhamasisha sana kikundi chetu, nasi tukaona tuje kusaidia waathirika, alizungumza hivyo. Akiongea baada ya kupokea misaada hiyo, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga amesema kwa kuwa sasa serikali inaendelea kurejesha mji wa Katesh na maeneo mengine yaliyoathirika katika hali yake ya kawaida ikiwemo miundombinu na barabara na maji. Alishukuru kwa misaada hiyo ambayo wake wa viongozi walipeleka huko Hanang Kateshi. Sasa unafikiri kwa baadhi ya viongozi kuguswa na mambo kama haya, huu ndio upendo ambao tumekuwa tukiuzungumza kila siku. Baada tu ya tukio hili kutokea, wake wa viongozi wakaona sio mbaya, wakatoa misaada yao kwa namna moja ama nyingine. Unaona pale kuna madaftari wameshika na misaada mingine. Hii tu ni kuonyesha ni kwa namna gani Watanzania tuna mshikamano, umoja na upendo. Sasa huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media. Maombi yako ni muhimu sana kuendelea kuwaombea kule Katesh Hanang kwa kile ambacho walikumbana nacho wenzetu. Asante sana, usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media. Tumechangamka. Mimi ni Latifa Leonard Kita. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.